Tumekuja kushuhudia wenyewe miundombinu hii iliyoletwa. Mmekuwa mashahidi, safari tuliotoka ni mbali na namna ya kupafikia hapa, lakini Rais Samia akasema hapana, wana Iwela ni wananchi wangu na wanastahili kupata huduma ya maji bora, safi na salama na yenye kutosheleza. Hivyo ameleta miradi hii. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, kwa kweli anatujali, anatupenda na analeta fedha hizi. Lakini hii ni mwendelezo wa fedha ambazo ameendelea kuzileta wilayani Ludewa. Amekwisha kuleta kwenye mwaka huu wa fedha 22/23 ameleta fedha bilioni 13 milioni 866 laki 290 256.86 fedha taslim za Kitanzania ambazo zinatekeleza miradi 7 wilayani Ludewa, ukiwemo mradi mkubwa wa Ludewa mjini wa bilioni 7. Miradi hii yote inakwenda kutatua changamoto ya maji. Na sisi kama wasimamizi, sisi kama viongozi wenye dhamana katika maeneo haya tunahakikisha usimamizi bora. Injinia, naomba nikwambie kitu kimoja. Hatutakuwa na mchezo kwenye sekta ya maji. Hatutakuwa na mchezo kwenye kazi ya Mheshimiwa Rais. Ajenda ya maji ni ajenda kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, amekuwa akiisemea kumtua mama ndoo kichwani. Lakini atamtuaje ndoo kichwani mama? Ni kwa kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa ina ufanisi, miradi yetu inasimamiwa vizuri, tunapata thamani ya fedha kwenye miradi, lakini hakuna mkwamo kwenye miradi yoyote. Ziara hii ya kimkakati lengo lake ni kukagua miradi, lakini pia kubaini changamoto zilizopo kwenye miradi. Kuna baadhi ya miradi hapa wilayani Ludewa tumepata taarifa zake. Tunataka tufuatilie miradi yote iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa, ufanisi wake, ubora wake, ili tuweze kwenda na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan wilayani Ludewa.
Huu mradi huu una thamani ya bilioni 7.4 kwa ujumla wake na unatekeleza shughuli kuu mbalimbali.
Injinia, ongea kwa kujiamini, pandisha sauti watu wakusikie, Tanzania ikusikie. Twende kazi.
Nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Eneo la mradi huu ambapo tulipo ni eneo la Kilimahewa, na eneo hapa tulipo ni kwenye matenki ya maji ambapo ni sehemu ya mradi wenye thamani ya bilioni 7.4. Na mradi huu una component nyingi ambazo unahusisha ujenzi wa chanzo cha maji kipya cha Ilunga, ujenzi wa matenki matatu ambao moja ni jipya ambao moja liko hapa nyuma yetu. Pia una ujenzi wa laini kuu yenye bomba ya size ya kilomita yenye urefu wa kilomita 21.9 na bomba la inchi 10. Pia tuna laini za usambazaji ambazo zina urefu wa kilomita 31 kwa sasa. Na pia tutakuwa na ukarabati wa matenki mengine ambao yapo, sehemu ya matenki hayo yameshafanywa tayari ukarabati. Pia tuna ujenzi wa vituo vya maji vya kuchotea maji pamoja na vioski 6 kwa ujumla wake, vitatu vimeshatekelezwa. Pia tuna ujenzi wa ofisi ya mamlaka ya maji. Tutakuwa na ununuzi wa gari pamoja na vitendea kazi vingine ikiwemo pikipiki. Hiyo ndo thamani, hiyo ndo kwa kifupi hali ya utekelezaji wa mradi huu.
Kabla ya kutoa commitment, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo umesema awali, tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Na katika utekelezaji huu inaenda kutatua changamoto zifuatazo katika maeneo makuu kama manne. Tunayo fedha ambayo itaenda kwa kujenga miundombinu mpya, lakini pia tutakuwa na utanuzi wa mtandao wa maji, lakini pia kutakuwepo na ukarabati wa miundombinu ya maji, lakini pia tumepata taarifa kwamba kutakuwa na fedha kwa ajili ya capacity building. Kwa hiyo kwa component zote hizi nne tunaona kwamba fedha ambayo ameleta Mheshimiwa Rais itaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya maji. Lakini sisi kama halmashauri pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna commitment kwamba tutashirikiana na mamlaka za maji kwa maana ya mamlaka ya mji, lakini pia na RUWASA kuhakikisha kwamba tunatoa kwanza elimu kwa wananchi wetu juu ya kutunza vyanzo vya maji, lakini pia na mazingira. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tayari tushatunga sheria ndogo za kuweza kusimamia swala la usimamizi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hatutasita na tutachukua hatua kwa wale ambao watakaidi, kwa sababu tunaamini kwamba maji ni uhai, maji ni maisha. Lakini pia tuwashirikisha, bahati nzuri tunao waheshimiwa madiwani kupitia baraza la madiwani, tuwashirikisha ili tuwe na nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa, lakini pia fedha iliyoletwa Mheshimiwa Rais ilete tija kubwa na ionekane kwa wananchi, kwa sababu kuleta fedha ni jambo moja, lakini pia kupata maji kwenye bomba pale kwa mwananchi ni jambo jingine.